Wewe Mfalume, nani kama wewe, Simba wa kabila la Yuda? Ni nani mwenye heshima zote uliyetupenda kama wewe, Mungu wa mbinguni? Ni nani kama wewe, Mfalme wa wafalme? Oh, mwenye nguvu kama zako, Bwana wa mabwana.
E Bwana. Sasa Mungu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa yote ambayo Bwana umetutendea mahali hapa, na wakati huu Mungu wa rehema, nimesimama tena kama mtumwa wako, kama mjoli wako e Bwana, kwa ajili ya neno lako la uzima, maana ninajua ya kwamba unalo neno lako la uzima, unacho chakula cha uzima cha kuwapa watumishi wako hawa, cha kuwapa e Bwana mkutano huu ambao Mungu wa rehema amenyenyekea mbele zako. Ninakusihi Bwana Yesu, ukanitumie kama wewe upendavyo, ukanitumie sawasawa na mapenzi yako, maana ninapokea kutoka kwako, na ninaomba e Bwana lile nalolipokea kutoka kwako nikaweze e Bwana kuwafikia watu wako hawa wakapokea kutoka kwako. Bariki neno lako la uzima, bariki Mungu wa rehema kila atakayeenda kusikia, ili likaweze kufanyika afya na uponyaji katika mioyo yetu, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya juu. Shangilie Mfalme Yesu kwa makofi mengi ya juu. Shangilie Mfalme Yesu kwa makofi mengi ya juu na kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu awabariki sana praise team. Naomba sasa tukae na wote tuchukue nafasi zetu tukae. Wakubariki sana. Naitwa Mama Mchungaji Fausta Hamaro. Mama Mchungaji Fausta Hamaro, na mahali hapa panaitwa Kanisa la Uwanja wa Sifa, na mahali hapa humu ndani kunaitwa Kisima cha Uzima. Kama umekuwa na magonjwa huko, ukifika mahali hapa yote yanapona, unapokea uponyaji. Ulikuwa na ugonjwa wa moyo, unapokea uponyaji. Ulikuwa na ugonjwa wa mwili, unapokea uponyaji. Ugonjwa wa moyo ni dhambi. Mungu anasemaje asubuhi ya leo? Ujumbe unasema tunaenda kujifunza amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Inawezekana kule nyuma tulikuwa tunaziimba amri kuanzia ya kwanza hadi ile ya mwisho ya 10, lakini wakati mwingine tulikuwa tunaziimba tu hapa mdomoni, huku moyoni zilikuwa mbali. Lakini sasa tunaziangalia sasa ziingie katika mioyo yetu, ziingie kwenye mioyo yetu hizi amri 10 za Mungu. Lakini hizi amri 10 za Mungu zimebebwa na amri mbili, amri kuu mbili. Hizi amri 10 zimebebwa na amri kuu mbili. Na hizi amri kuu mbili nafikiri wote mnazijua. Amri kuu ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako na kwa akili zako. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Huo ndio ujumbe wa leo. Maandiko ya somo yanatoka kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ile ya pili. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Tutasoma kwanza kwa pamoja, alafu tukishasoma baada ya hapo tutasoma vipengele vipengele. Hebu tumwangalie huyu mwandishi wa kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Huyu mwandishi anaitwa Mtume Yohana ambaye alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wa Bwana Yesu. Na huyu Yohana ndiye aliyeandika vitabu vingi. Achana na Paulo. Yaani Yohana ameandika ile Injili ya Yohana ameandika mwenyewe, na ule waraka wa kwanza wa Yohana ameandika mwenyewe, na waraka wa pili ameandika mwenyewe, waraka wa tatu ameandika mwenyewe, na Ufunuo ameandika mwenyewe. Kwa nini kusudi la kuandika huu waraka? Kusudi la kuandika huu waraka ni kufichua. Alikuwa anafichua na kukanusha mafundisho ya walimu wa uongo. Walikuwa wanafundisha uongo. Kwa hiyo Yohana alikuwa anafichua ule uongo wao. Huu uongo aliyokuwa anaufichua Yohana, alikuwa anatangaza kuwa walikuwa wanasema mtu anaweza kuwa, yani anaweza kaa kanisani, anaweza kawa anampenda Mungu kwa mdomo, lakini yani wao walikuwa wanasema anaweza kampenda tu Mungu, lakini sivyo ilivyo. Mungu anachokihitaji, anataka tuzishike amri zake, na tunapozishika zile amri zake zikae kwenye mioyo yetu, na zinapokaa kwenye mioyo yetu tuzitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena. Anasema ni kufichua na kukanusha makosa ya walimu wa uongo. Yaani haya mafundisho yao walikuwa wanatangaza kuwa mtu anaweza kumjua Mungu wakati huo huo hajali mapenzi ya Mungu na amri zake. Kwa hiyo Yohana alikuwa anawakanusha hawa walimu wa uongo kwa sababu Yohana alimjua Yesu. Yohana alimuelewa Yesu. Yohana alitembea na Yesu. Kwa hiyo mafundisho ya Bwana Yesu yote alikuwa anayajua. Basi niombe sasa, kama umepata, hebu naomba usome waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, tuanze mstari ule wa pili hadi ule mstari wa 11. Alafu baada ya hapo tutakuwa tunaruka ruka. Ikiwa tunashika amri zake, amri zake. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tumezishika amri zake. Kama tumezishika amri zake, kwa hiyo tunamjua yeye, wala hatuendi gizani, bali tunatembea nuruni, kwa sababu tumezijua zile amri zake. Na zile amri zake ndizo zinazotuongoza, ndizo zinazotuelekeza, ndizo zinazotufundisha. Ukiangalia zile amri 10, amri ya kwanza sema mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu mingine. Ninajua mahali hapa wote hatuna miungu mingine, si ndio eh? Lakini kama tukiwa na miungu mingine, miungu ile ambayo yani ni kitu ambacho nakipenda sana kuliko kumpenda Mungu, hiyo ndiyo miungu. Lakini Mungu katika mazungumzo, tunapomtanguliza Mungu katika kila mambo yoyote, huko ndiko kumpenda Mungu. Mungu kamwe hawezi kuwa wa pili. Mungu kwanza, tumtangulize yeye. Na amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na amri ya tatu inasema ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Kwa hiyo lazima tuikumbuke siku ya Bwana. Mimi najua kabisa kwamba mmeikumbuka siku ya Bwana na ndio maana tuko mahali hapa. Kama tusingeikumbuka siku ya Bwana tusingekuwepo mahali hapa, lakini kwa sababu tumeikumbuka siku ya Bwana kuitakasa, kumfanyia Mungu ibada, kumshukuru Mungu, kumtumikia Mungu, kujikumbusha, kujifundisha yale Mungu ambayo ametuamuru tujifunze, hiyo ni amri ya Mungu. Lakini changamoto iko hapa. Naomba nikupe hilo andiko la kitabu cha ni Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari ule wa 5 ambayo anasema mpende nawe e Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anawaambia wana wa Israeli. Israeli ni sisi leo, mimi na wewe ndio Israeli.
Kwamba lazima tumpende Mungu wetu kwa moyo wote, hajasema nusu, kwa roho yote na kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vipo viashiria, zipo kazi nyingi za kumpenda Mungu, lakini inafika wakati mtu anasema mimi hapa nimechoka, siwezi tena kuendelea kumpenda Mungu, siwezi tena kuendelea kuifanya kazi hii. Jamani, kumpenda Mungu kuna mapana, kuna marefu, kuna kimo, kuna kina. Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kusema tu kwa mdomo. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 8, Yesu alisema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wale watu walikuwa wanampenda Mungu, wanatamka kwa midomo, wanatamka kwa midomo, lakini ile mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Ina maana yale matendo yao waliokuwa wanatenda yalikuwa mbali kabisa kabisa na Mungu. Na ndio maana Yesu anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mimi najua mahali hapa sisi tunamheshimu Mungu na pia tunampenda Mungu katika moyo wote na katika roho zote. Kama sio nguvu usingeweza kufika mahali hapa. Usingetumia nguvu usingeweza kufika mahali hapa, lakini umetumia nguvu na pia umetumia akili kwamba lazima niende kwenye kumwabudu Mungu, lazima niende kwenye kusanyiko, lazima niende nikasikiliza habari njema za Mungu na kumpenda Mungu. Watumishi wa Mungu, mara nyingi nimekuwa kila ninaposimama mahali hapa kumpenda Mungu, kumtumikia, lazima tumtumikie Mungu, na huku kumtumikia Mungu lazima tuende mitaani tukawalete watu kwa Yesu. Hilo ndilo kusudi, ndicho ambacho Mungu ametuacha chini ya jua, kwamba tuwahubiri wengine, tuwalete kwa Yesu. Na ndio maana Yesu ametuacha chini ya jua kwamba tuihubiri Injili. Kama tukikaa hivi hivi pasipo kuwashuhudia watu wengine habari njema, kama tukikaa hivi hivi tusimwambie mtu jirani yako kumwambia habari njema za Yesu, bado haujampenda Mungu. Kinakuwa ni kikwazo mbele za Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 2, sura ile ya 3 anasema hivi, mtu mbaya Mungu akimwambia utakufa katika ubaya wako, sisi tusimwambie. Mungu anasema ile damu ya yule mtu Mungu ataitaka mikononi mwetu. Kwa hiyo lazima tumpende Mungu kwa kuambia watu habari njema za Yesu. Ninapenda sana kuambia watu habari njema za Yesu. Ninapenda kila mtu ninayemuona nimwambie habari njema za ufalme wa mbinguni. Maana ni habari njema ambazo zinabadilisha, ambazo zinaleta sasa muonekano mzuri. Tumejifunza vizuri maandiko na wanafunzi kwamba neno la Mungu, Yesu ndiye anayembadilisha mtu. Gereza linaweza likashindwa, polisi anaweza kashindwa, lakini Yesu hakuna kinachomshinda. Yaani akiingia ndani ya mwanadamu anabadilika mzima mzima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini tuangalie sasa hapa, anasema hivi kwamba hii amri ya pili, anaposema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, pamekuwa ni pagumu kweli kweli. Pamekuwa ni pagumu kweli kweli kumpenda mwenzangu kama nafsi yangu. Hebu twende tukaangalie sasa kwenye andiko ambalo linatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 12. Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 12. Anasema basi yoyote mtakayotaka mtendewe, alafu tuwatendee wengine hivyo hivyo hivyo. Pamekuwa ni pagumu kweli kweli mahali hapa. Unataka kuheshimiwa, lakini wewe humheshimu mwenzako. Kama unataka uheshimiwe, wewe muheshimu kwanza mwenzako. Hupendi uongo na wewe usimshuhudie mwenzio uongo. Si ndio amri inavyosema hivyo? Usimshuhudie jirani yako uongo. Unataka ushinde, nishinde, jambo nishinde, alafu unatunga ule uongo. Usimshuhudie jirani yako uongo. Anasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Sasa mwanadamu wewe anasema kwamba wewe mama ungekuwa mkubwa, mimi ningekutangulia, ningekuzaa. Yapo hayo hayapo? Basi yoyote mtakayotaka mtendewe na watu, watendeni hivyo hivyo wengine.
Imekuwa ni changamoto kubwa, imekuwa ni shida kubwa kuto kuzitimiza zile amri za Mungu. Naomba sasa turuke ule mstari, twende mstari ule wa 4, utasoma mstari wa 9, utasoma mstari wa 11. Huyu mtu ambaye hazishiki amri zake, kinini kitatokea? Anza mstari wa 4, ukisoma ule mstari wa 4 utaruka, utaenda mstari ule wa 9, utaruka, utaenda mstari ule wa 10. Yesu anasema kwamba amri kuu mbili, si ndio? Na ile amri ya kwanza tumesema ya kumpenda Mungu. Anaweza kusema kwamba mimi ninampenda kweli kweli Mungu, lakini hii amri ya pili ikakushinda. Mstari wa 4 anasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo mtu anaweza tukawa tunaye hapa hapa ndani, lakini hapa ndani hawapo. Au huko nje anaweza kusema kwamba mimi ninamjua Mungu, alafu sasa wakati huo huo hazishiki amri za Mungu, anasema mimi yule pale namchukia kweli kweli. Utamchukiaje sasa ndugu yako? Kwa hiyo kweli haimo ndani yake. Na ndio maana mara nyingi tunapoenda kushuhudia watu habari njema za Yesu, ukikutana humo mitaani, anakwambia na mimi nampenda Yesu, na mimi nimeokoka. Unamuuliza sasa, hebu niambie, umeshatimiza haki zote za Mungu? Anakwambia hapana. Huyo hapo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Mstari wa 9 anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wakati wa kujichunguza kwamba mimi hivi niko nuruni au niko gizani. Kwa hiyo tunapomchukia ndugu yako, unapomshuhudia mwenzako uongo, haumo kabisa kabisa nuruni, upo gizani. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sasa ni matengenezo. Mstari wa 11 anasema bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Amri ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu akataka, asijui alitaka asifiwe, sijui alitaka kufanyaje, akamwambia yeye, mwalimu mwema. Ni kitabu kile cha Marko sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa 17 hadi ule mstari wa 20. Anasema kwamba mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anamuuliza, wazijua amri za Mungu? Akajibu haraka haraka, ndio nazijua. Na Yesu alimwanzia zile amri za kibinadamu. Alianza amri ya kwanza ya kibinadamu, unazijua amri, waheshimu babako na mama yako, usiibe, usizini, usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani. Akasema hayo nimeyajua tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akamwambia sawa. Lakini jambo linalofuata Yesu akasema hivi, umepungukiwa na kitu, nawe nenda kauze ulivyo navyo uwape maskini. We, ilikuwa shida. Hakuweza kukubali, aliondoka akiwa amekunjamana uso, akaondoka kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akasikitika, akasema ni vigumu tajiri, akasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Huyo alivunja amri ya Mungu, hakumpenda jirani yake kama nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nina magauni 100 kidogo, lakini yupo muhitaji. Namwambia ndugu yangu, ninakupenda sana, ninakupenda sana, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini wakati huo magauni siwezi kumgawia. Ni muongo. Hey, Bwana Yesu atuponye. Ni muongo. Bwana Yesu atuponye. Nina ushuhuda mmoja au hata shuhuda mbili. Nawapenda sana hawa watu wa mitandao, Wavoda na Watigo. Hawa watu kwa huku Dar es Salaam sijajua kama huwa mnapewa dakika. Mama yangu mimi alikuwa anapewa sana dakika. Kwa sababu haweki hela kwenye simu, hana simu mzee. Haweki kabisa simu, haweki hela kwenye simu. Lakini anakaa anakuta baada ya mwezi dakika hizo ameshapewa.
Hata kwenye Tigo alikuwa anapewa dakika. Nashangaa napigiwa, hello mama, umepata wapi hela? Wameshanipa watu wa nani wa mitandaoni. Kwa sababu wanaangalia kwamba huyu mtu hana kitu chochote, tumempa, tunampa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo wa Mungu anasema hivi, mtu akimchukia ndugu yake, kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 20, anasema hivi, mtu akisema anampenda Mungu alafu anamchukia ndugu yake wakati anamuona na Mungu hamuoni, huyo ni mwongo, si ndio? Hebu naomba usome hapa waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 20. Soma vizuri hapo utaona. Mtu akisema ninampenda Mungu alafu anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Utasemaje mimi nampenda Mungu wakati Mungu humuoni na ndugu yako unamuona? Kwani yule tajiri si alikuwa anawaona maskini? Alikuwa anawaona maskini ya kwamba hayo maskini ni wahitaji, wanahitaji hata niwape hizi mali nilizokuwa nazo. Unajua Zakayo alipofumbuliwa macho, alipopata wokovu, akafumbuliwa macho. Alipofumbuliwa macho akajijua kwamba kumbe kuna wahitaji. Anamwambia Bwana Yesu, nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Ikiwa mtu nimemnyang'anya kwa hila nitamrudishia mara 4. Alikuwa amefumbuliwa macho, lakini huyu tajiri alikuwa bado yupo gizani. Alikuwa bado yupo gizani, alikuwa hayupo kwenye nuru. Na ndio maana Bwana Yesu alimkazia macho, anamwambia amri unazijua? Amri zote unazijua? Anasema ndio nazijua, lakini alizishika mdomoni, huku ndani hazikuwepo. Kulikuwa na dada yangu mmoja. Yule dada alikuwa anampa, yani mnaweza mkawa marafiki. Urafiki wake unakuwa hivi, anapokuona hauna kitu, unatembea nguo imechakaa chakaa, anakupenda kweli kweli, alafu yeye anapendeza, alafu anataka muongozane naye. Yeye amependeza, wewe uko ovyo ovyo, ndio alikuwa anakupenda. Lakini ukifanikiwa, ukivaa nguo nzuri, tayari ameshakuchukia. Sisi watakatifu tuko hivyo? Sisi watakatifu tuko hivyo? Hatuko hivyo. Sisi watakatifu tuliobadilishwa na Yesu. Natamani hata mwenzangu apendeze. Mimi nilikuwa nikipendeza, natamani hata mume wangu apendeze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Si ndio rafiki yangu wa karibu eh? Si ndio jirani yangu eh? Eh. Wanawake haleluya. Wanawake haleluya. Sio baba amevaa magwanda, wewe umevaa vizuri, suti nzuri, alafu baba amevaa vitu ambavyo havieleweki. Mnunulie hata shati, mnunulie hata kiatu, mnunulie kama una hela. Kwani ukitoka wewe unataka vae magwanda? Unataka vae maronyaronya? Na sisi wanawake mara nyingi nguo hazitoshagi. Una begi na mabegi matano, alafu mume ana begi moja. Bwana Yesu atuponye. Bwana Yesu atuponye wanawake. Na kila design kisha kuja na ile pale. Kila na ile pale. Lakini baba wa watu ana suruali mbili kila siku. Inawezekana hata suruali mbili zenyewe hana. Tuko giza. Yaani unakuwa gizani. Zinakutosha hizo hizo. Kitambaa kikija, haya tena kingine. Kitambaa kimekuja, haya kingine. Tupone kwa jina la Yesu. Tupone kwa jina la Yesu. Tupone kwa jina la Yesu. Anasema lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Kwa hiyo tunapoonyesha ule upendo wa kimungu kwa ndugu yangu, kwa jirani yangu, upendo wa Mungu unakuwa umekamilika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Upendo wa Mungu unakuwa umekamilika. Sema umekamilika. Sema umekamilika. Haya, soma tena huo mstari unaofuata niliyokuelekeza.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Hey, nikimpenda ndugu yangu, yani hamna kikwazo ndani yake, kwa sababu nimempenda vilivyo kisawasawa. Najua wakati mwingine chuki inakuja, wakati mwingine mtu ambapo hampendi ndugu yake anaweza kasimama hapa kafundisha vizuri, sasa yule naye eti ndio ataka kusifiwa. Shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Wakati mwingine anaimba, mtu anaimba, Mungu amempa sauti nzuri ya kuimba, anaimba anapendeza, na yule shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Mimi kama mchungaji, kama mama, nikiona mtu amesimama anahubiri vizuri, namtukuza Mungu, nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe, haleluya. Nasema mtoto ameshazaliwa huyu hapo yuko vizuri, akipendeza vizuri, mshirika huko nafurahi, najisikia vizuri, nasema namtukuza Mungu. Akiimba vizuri namshukuru Mungu. Napenda kuwa na roho kama ile ya Musa. Unajua mtu mmoja akamwambia Musa, tumemsikia mtu anatabiri kule. Ni Musa alichojibu akasema, ninatamani atabiri zaidi kuliko mimi. Haleluya. Atabiri vizuri kuliko mimi. Ninapoona walimu wa maandiko na wanafunzi wanafundisha vizuri, najisikia vizuri sana, namtukuza Mungu. Mtu akifanikiwa, mtakatifu amefanikiwa na nyumba, ninafurahi, nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe, kwa sababu ile nyumba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ana gari zuri, nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza ukahangaika huko hauna nyumba, wamekufukuza nyumba. Mtakatifu anapokuwa na nyumba anakuambia njoo ukae hapa. Jamani, si utukufu kwa Mungu? Si utukufu kwa Mungu? Kuna wagonjwa, lile gari sitasababisha kubebea wagonjwa. Najisikia vizuri kama mchungaji. Mchungaji anatamani watu wafaulu. Yaani mchungaji anatamani watu wakae vizuri, yani wawe na mafanikio mazuri. Mchango ukitolewa mahali hapa, shilingi ngapi? Mimi nitatoa 100,000. Mimi nitatoa shilingi ngapi? Na yule anajidikwa nazo. Mara nyingi tumekuwa tukiwavunja watu moyo. Tumevunja amri ya pili ya Mungu. Namkatisha mtu tamaa badala ya kuomba. Jamani, si wa mwingine, mwingine hana, si ndio? Lakini mimi nisiyekuwa nayo naomba, nasema Mungu tusaidie. Kama hivi hapa tuna ile kazi ya tunataka tujenge, tunataka tununue kiwanja, tunataka tununue eneo la kujenga nyumba ya Mungu ya kumwabudia Mungu. Mtu anapofanikiwa najua mambo yataenda vizuri. Huyu akitoa 100,000, na yule akitoa 200,000, na yule akitoa 500,000, mambo yanaenda vizuri. Lakini sasa wewe mwenye kuvunja moyo, shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Umo gizani. Hatutaki watu wakae katika giza, na wale watu wa giza ni watu wa nani? Kama uko gizani ni mtu wa shetani. Hatutaki ukae katika giza, tunataka ukae katika nuru. Pikipiki ngapi wenye pikipiki? Saa nyingine natembea huko njiani, sina hata hela yoyote. Mama, ninasimama, wananisimamisha. Haya, panda. Mimi napanda. Haleluya, nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninapomuona miti mingi Mbangakola, ananiambia mama, panda hapo hata kama hauna hela. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mafanikio yake. Ninapoona Mama Ilida na nyumba, nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe, hata kama nikipita njiani nitalala kwa Mama Ilida. Mafanikio ya mtakatifu lazima tuyafurahie, lazima tumtukuze Mungu kwa ajili ya haya mafanikio. Lakini tukiwa na roho hivi ya kwa nini, hapana, tutakuwa tuko gizani, tutakuwa na roho ile ya Kaini. Kaini alienda mbinguni? Kaini hakwenda mbinguni. Na mtu mwenye upendo yeyote, upendo wa kimungu, upendo wa Mungu uliokamilika ndani yake. Nina kitu kimoja mimi naweza nikasikia taarifa mbaya kwa mtu. Unajua mtu mwingine naweza nikawa si rahisi sana kumwendea. Anaweza kawa ni mkubwa, Hata kama sio mkubwa, lakini kawa sio rahisi, namwambia ninachokifanya sasa, mimi narudi magotini, namwambia Bwana Yesu, yule mtu naomba kamponye. Bwana Yesu, naomba hili jambo mimi ni kweli natamani hata ningelisikia kwake ana kwa ana, maana hili nimelisikia kwa mtu, siwezi kumwendea moja kwa moja. Naomba Bwana Yesu nisaidie, naomba Bwana Yesu nisaidie. Nashangaa yule mtu anakuja kuniambia hizo habari. Si nimeomba? Nimeomba, nimeomba Mungu, naomba nipe kibali ili kusudi kwamba niweze kumwambia. Nashangaa anakuja kuniambia iko hivi na hivi, naambia ha. Kwa hiyo sasa wewe ulifanyaje? Namwambia tunachotaka, tunataka kutengeneza, tumwambie Mungu, tuombe, sio ndio kupeperushe kama kipepeo, upeperushe huko na huko, shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Nia na lengo ni kumsaidia, nia na lengo ni kuwa katika nuru. Upendo siku zote huwa unastiri wingi wa dhambi. Siku zote upendo unasababisha kuwekwa katika hali ya umoja, na upendo ndio unaozaa na haya matunda mengine. Na mtu aliye na upendo katika yote haya huwa anakamilishwa. Upendo siku zote huwa hauhesabu mabaya. Yaani ukiwa na upendo, ili ukiona inaenda kitu tofauti, ile ngoja lipite, ni la shetani ile. Ngoja tunataka yale ya Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na siku zote mwenye upendo ndugu yako anapokukosa, kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 18 kuanzia ule mstari wa 15, anasema ndugu yako akikukosa, nenda kamuonye, au nenda kaongee naye. Akikusikiliza basi umempata mwenzako. Lakini akikukatalia basi waite hata watu wawili watatu. Mwenye upendo hawezi kwenda sehemu nyingine akaenda kahukumu, akataka huko hukumu kwa watu wasiomjua Mungu. Hapana. Mtu mwenye upendo, mtu mwenye aliyezishika amri za Mungu atamuita ndugu yake, kwa sababu sisi tu mwili mmoja, tumemwamini Yesu mmoja, tuna tumaini letu mmoja, tuna ubatizo wetu mmoja, imani yetu moja. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 34, anasema amri mpya ninawapa, pendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Alafu akasema na watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo upendo watu wa Mungu ni wa muhimu sana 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 sana. Hivi hapa siwaoni watu wengine, lazima niwafuatilie, niwaulize wako wapi. Tasema kwa sababu wewe ni mama mchungaji, hata kama sikuwa mama mchungaji, lazima tufuatilie watu, lazima tuwapende watu, tufuate jinsi Mungu anavyotufundisha. Haleluya. Sasa tufanyeje katika hapo? Turudi sasa kwenye ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Anasema watoto wangu, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Maana kutokuwa na upendo ni dhambi. Kutokuwa na upendo ni dhambi. Na anasema ule mstari unaofuata, huo mstari wa kwanza, anasema na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Siku zote tunapofundishwa neno la Mungu, neno la Mungu ndio linatubadilisha. Tunalisikia lile neno, na lile neno likiingia kwenye mioyo yetu linasababisha sasa huku ndani kubadilishwe. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linaugua huku ndani. Mimi hapa kwa kweli nilikuwa na chuki na mwenzangu. Kwa kweli mimi hapa nilikuwa sina upendo na mwenzangu. Kwa kweli hapa mimi nilikuwa naenda tofauti na mwenzangu. Tunarudi kwenye maandiko na mstari ule wa pili anasema hivi, naye ndiye kipatanisho cha dhambi, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Neno la Mungu tunajifunza kwamba ni kioo, si ndio? Neno la Mungu ni kioo. Neno la Mungu ni taa. Kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 119, si ndio? Mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na ni mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo hilo neno siku zote huwa linatuangaza. Ninaliangalia, alafu ni kioo. Hapa nikoje? Na kama hivi mimi pale nilikuwa namchukia sana Oscar. Kwa sababu gani? Kwa sababu nazozijua mimi mwenyewe. Haya, nina matongotongo usoni, ngoja nijifute. Tunaye mwombezi. Tunamrudia Bwana Yesu. Tunarudi kwa Bwana Yesu kwamba Bwana Yesu, ninaomba unisaidie hapa. Hii roho ya kukaa gizani siitaki. Roho ya kuwa na chuki chuki siitaki. Roho ya ubinafsi binafsi sitaki. Roho ya kushuhudia shuhudia uongo sitaki. Roho ya kutamani tamani vitu vya wenzako sivitaki. Roho ya kuto kumheshimu baba na mama siitaki. Roho ya kuiba siitaki. Roho ya uzinzi siitaki. Jamani, si amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu unamuibia peni. Jamani, peni yangu iko wapi? Ah, mimi sijui. Kumbe nimeshaiba. Peni ya shilingi 200. Lakini hebu niambie, ungemuomba, si angekupa tu. Na sisi tuwe tunaangaliana sisi kwa sisi kwamba mwenzangu ana peni, basi kama ana peni ni mwazime. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Mbona Yesu alionyesha upendo kwa wale wanafunzi? Mbona Yesu alionyesha unyenyekevu kwa wale wanafunzi? Akasema ikiwa mimi niliye mwalimu, niliye Bwana na mwalimu ninafanya haya, anawaambia na wale wanafunzi wafanye hivyo hivyo. Sisi lazima tunyenyekeane, lazima tupendane, lazima tuchukuliane, lazima tutiane moyo. Unajua kutiana moyo nako ni upendo. Wewe mwenzako saa nyingine ameghafilika jambo lolote, lazima tumrudishe kwa upendo, sio kwa ukali, sio kwa kumtupia mawe. Hapana. Yesu wetu ni upendo, na kama Yesu wetu ni upendo, na sisi ametufundisha kwamba yani tuwe na upendo kama yeye alivyokuwa na upendo. Tupendane watumishi wa Mungu. Mwenzako humuoni, mwenzako ana shida, mwenzako ana uhitaji, mpe. Usilale na njaa watumishi wa Mungu, usilale na njaa watakatifu. Na mtu anapokuwa na njaa asije kwako mama Ngalabu akasema, mpendwa, kaote moto, Mungu akubariki, ngoja nikuombee, kaote moto. Shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Mpe chakula. Amina. Hata kama umekaa ni cha watoto wako, sema mimi nitapika, tunakula hapa, pana watoto wangu na wewe ule. Tupendane watumishi wa Mungu. Tupendane watumishi wa Mungu. Wachungaji ndio watakaotoa hesabu. Wachungaji, haleluya. Maana mtatoa hesabu. Foibo mlimweka wapi? Ah, nilimkwaza sikumpata ugali kwa hana ugali. Mungu atusaidie sana. Tutadaiwa. Na mimi sitaki kudaiwa. Mchungaji, mimi sitaki kudaiwa. Hizi roho za watu Mungu atatudai mikononi mwake. Ninatamani Paulo alisema hivi wakati yuko gerezani, anaongea na wale wahukumu wa kesi. Alikuwa anaitwa Agripa, mpaka wanaona Festo na Felix wanamwambia Paulo, hivi elimu yako imekuchanganya? Akasema mimi haijanichanganya elimu yangu. Na alitamka neno akasema, natamani mwe kama mimi nilivyo, jinsi ninavyompenda Yesu, ila tu kasoro hivi vifungo nilivyo navyo. Na mimi natamani kanisa mwe kama mchungaji wenu. Haleluya. Mwe kama mchungaji wenu. Haleluya. Mimi nawapenda wote. Hey, mchungaji anaga rafiki, ninyi wote ni rafiki zake. Kama Yesu alivyowaambia wale wanafunzi, wazazi wake, akasema, mwalimu, huku kuna ndugu zako wanakuita. Nilikuwa nafikiria, nilikuwa naiangalia ile sentensi. Kwa nini wale watu walikuwa wanasema anakuita? Kumbe wale watu walisema Yesu amechanganyikiwa. Kwa hiyo wakawa wanamuendea Bwana Yesu, wakati Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Hawakujua uungu wa Yesu. Unajua wazazi, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Nilishawaambia hivi wazazi wengine, ukiona mtoto anakimbilia huko madhabahuni, haharibu vitu vyovyote vile, mwache.
Sawa, wateule wa Mungu eh? Nikiona mtoto anakimbilia huko madhabahuni, saa nyingine anaomba, kuna katoto kamoja hivi kanaombaga hapa, kanaitwa kanani? Kasaimoni. Umewahi kukaona eh? Ni katoto kadogo ka yule mama pale. Yaani utakuta kanafanya hivi. Alafu anamwangalia mtu na kenye kapo hivi. Kanaangalia alafu kanafanya hivi. Kanaomba kaache huko madhabahuni. Wanajitabiria hao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alichowajibu wale watu akasema, ndugu zangu na mama zangu, ni ninyi mnaolisikiliza neno la Bwana, na ninyi ndio ndugu wa mchungaji, na mchungaji ndiye atakayetoa hesabu, na mchungaji ndiye anayewaombea ninyi. Sije ukalaruka na kitu kingine chochote huko. Usiache kumwambia mchungaji wako, mpe mchungaji taarifa, eleza shida yako kwa mchungaji. Yeye ni muombezi wako, yeye atainua mikono mbele za Mungu. Unaweza ukamwambia wazee wa kanisa, wazee wa kanisa msikae nalo, ninyi mashemasi msikae nalo, ninyi hamwezi kutoa hesabu, mchungaji ndiye atakayetoa hesabu. Hili ni gumu, lazima tumpelekee mchungaji. Mchungaji yeye atalitatua, ataliinua mikono ni mbele za Mungu. Tunawasoma wale watumishi wa Musa, wale watu 70, na wale watu 70 ndio walikuwa wanafanya kazi pamoja na Musa. Kwa hiyo Musa aliwapenda wale watu jinsi walivyokuwa wakifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, jinsi walivyokuwa wakifanya kazi ya Mungu kwa moyo, kwa sababu nusu ya roho ya Musa ilikuwa kwao. Na ndio maana zile taarifa wakati analetewa kama tumemwona anatabiri kama wewe, labda anataka tabiri vizuri. Kwa hiyo na ninyi nataka mhubiri vizuri. Haleluya! Tena kuliko mchungaji mhubiri vizuri. Kile ambacho Mungu amekupa kifanye, asiwepo wa kukurudisha nyuma, kukwaza. Ukimwona mtu anakukwaza na kurudisha nyuma na kuvuta, unajua, hebu mwambie ndugu yangu, hebu tuombe kwanza, hebu turudi kwenye andiko. Maandiko si ndio yanatufundisha? Kwa hiyo sasa turudi sasa tuliangalie neno la Mungu linasemaje, na kwenye ule mstari wa 3 anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Kwa hiyo lazima tuzishike amri zake, lazima tumjue yeye, lazima tuwe katika nuru yake, tutembee katika nuru yake, tusije tukaachwa, watumishi wa Mungu. Mtu yeyote ambaye hana upendo, kwake huyo mtu ameshaanguka dhambini. Si tunalikumbuka kanisa la Waefeso? Anasema ninayajua mmeyakemea pia na mafundisho wa Nikolao, mmeyakataa ile mafundisho ya uongo, lakini kitu hiki kimoja mmekosa. Walikosa nini? Upendo. Na Yesu anasema hivyo kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kwa hiyo kukosa upendo yaani ni kuanguka kabisa, ni kurudi tena katika dhambi. Lakini bado anatufundisha kwamba tunaye mwombezi ambaye ndiye kuipatanisho chetu ni Yesu Kristo. Nilikuwa simpendi Mama Chalamila, naanza kumpenda. Bwana Yesu nisaidie. Unajua mambo haya yanatakiwa tujitahidi, si ndio? Anasema tangu siku za Yohana ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Kutafuta ufalme wa mbinguni sio lele mama, lazima tukimbizane, lazima tupingane hiyo hali. Yesu anasema tumpingeni shetani atakimbia, alafu tumkaribie Mungu naye atukaribie. Na kama tumenajifunza kwamba kuto kupendana ni anguko, ni kuwa katika giza, basi ni lazima nikae mbele za Bwana nimwambie Bwana Yesu, sasa ninakuhitaji unisaidie, na ninakataa hii roho ya chuki, ninakataa hii roho ya masengenyo, ninakataa hii roho ya uzushi, ninakataa hii roho ya kuwa shahidi wa uongo. Tusije tukaachwa. Haleluya, tusije tukaachwa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana, tusiachwe kwa sababu ya kuto kuzitimiza amri kumi. Inajua hapa amri ya kwanza ya kumpenda Mungu, watu tunampenda sana tu. Hey, we mimi nisimpende Mungu tena? Lakini amri ya pili Ya kumpenda jirani kama nafsi yangu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yoyote tunayotaka tutendewe, tuwatendee wengine. Sitaki kutukanwa na mimi nisimtukane mwenzangu. Sitaki kugombezwa hadharani na mimi sitaki nisimgombeze mwenzangu hadharani. Sitaki kusengenywa na mimi nisimsengenye mwenzangu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba sasa tusimame.